Mungu ni mwema. Kwa hivyo tuanze hapo, unasoma swali na unatujibia. Tuanze swali la kwanza.
Eleza aina tatu za madhara yanayotokana na kutumia dawa za kulevya. Kusababisha magonjwa, huathiri akili, kudhoofisha mwili.
Ndio. Naam.
Je, kokeini inapotumiwa ipasavyo kwa.
Hapana wewe. Hatujamaliza kujibu hilo na namwambia nani na Ahmed anataka kuzungumza, nikamwambia azungumze.
Ukiandika inaweza kufanya mtu kupoteza ufahamu.
Vizuri. Usahaulivu, wasiwasi, kuhisi kitefutefu, matatizo ya kupumua, kusinzia, kutetemeka viungo. Naam.
Kufisha ganzi. Kufisha ganzi.
Si tumesema sawa kabisa, tumesoma kutoka kwa ufahamu. Naam Joshua?
Huzua hisia za kumtia mtu chonjo isiyokawaida.
Vizuri. Haya, naam Steve.
Inamwathiri akili.
Ndio. Tulikubali hiyo. Haya sasa Emmanuel.
Je, kokeini inapotumiwa ipasavyo kwa maelekezo ya daktari humfaidi mtu kwa njia gani?
Hapana, wewe uko wapi? Je, majani ya mti yenyewe haisemi hivyo?
Nasema hivyo.
Swali la pili. Lako la pili linasema hivyo?
Eh.
Je,
Cocaine.
kokeini.
Ndiyo, majani ya.
Kokeini. Umesoma hivyo kokeini? Oh, sijasikia. Soma tena. Kuna wengine wanasema majani ya mti yanatumia kutengeneza kokeini. Haya, so.
Je, kokeini inapotumiwa ipasavyo kwa maelekezo ya daktari humfaidi mtu kwa njia gani?
Umeandika nini?
Huwezesha mtu kuvumilia uchungu.
Vizuri sana.
Kusaidia mtu kuvumilia.
Kuvumilia kokote kule, uvumilivu, stahamala, sawa. Yaani nafisha mwili ngazi na kumwezesha mgonjwa kuvumilia uchungu.
Au uchovu.
Si sawa. Tatu.
Eleza kikamilifu jinsi uraibu unavyomuokolea mtu. Kwa kumwezesha mtu kutenda jambo mazoea.
Mazoea ni sawa. Ni mazoea. Ni mazoea ya kutumia kitu mpaka unageuka unakuwa mtumwa. Unatumia mpaka unakuwa mtumwa. Yaani unakuwa uwezi sasa hiari yako, unahisi kutumia vileo.
Kufanya
Aha. Nne.
Je, mtu hufanya kitendo gani cha ajabu baada ya kutumia dawa za kulevya?
Ni sehemu gani?
Ni sehemu gani ubongo?
Tunaenda hivi. Tunaenda hivi mtu akisoma akijibu.
Ni sehemu gani ya ubongo inayoathiriwa na dawa na kumfanya mtu kuhisi msisimko? Uti wa mgongo.
Hapa tumeambiwa sehemu ya nini? Tumeambiwa sehemu ya ubongo. Uti wa mgongo uko wapi? Uko huko nyuma yako ya mgongo. Si unasikia uti wa wewe.
Ubongo.
Tumeambiwa sehemu gani ya ubongo? Kwa hivyo ni mbele ya ubongo. Mbele ndio jibu.
Sehemu ya mbele ya ubongo.
Nimesema ni mbele, hakuna jibu jingine, ni mbele ya ubongo.
Sehemu ya mbele ya ubongo.
Nimesema mbele.
Hakuna jibu.
Tumeambiwa sehemu ya mbele.
Mbele ya ubongo.
Tano. Geoffrey, tuko kwako.
Eleza vile walaguzi wa dawa za kulevya wanavyojihoji juu ya watumizi wenye furaha. Watumizi wa dawa za kulevya wanavyozoea kutumia dawa hizo.
Hapo hata umeanza kukosa. Sasa wacha nikwambie vile hujaelewa swali. Hapo unaulizwa walaguzi wa dawa za kulevya ni wale ambao wanauza hizo dawa. Wanazisafirisha na kuziuza. Hawa huwa wanajioji vipi? Huwa wanajiambia nini kuhusu wale ambao wanatumia hizi dawa za kulevya? Wana ile mazoea ambao ni uraibu. Huwa wanasema wao hutumia ujinga wa watumizi. Wanasema hao wanaotumia ni wajinga. Kwa hivyo wanatumia dawa hizi za kulevya kujipatia nini? Faida. Wanasema wacha hao wajinga tuwauzie, tujipatie nini? Faida. Hivyo hakuna jibu jingine.
Kutumia
Wao hawa walaguzi wa dawa wanasema watumizi wa dawa za kulevya ni wajinga. Wacha watumie kujipatia nini? Faida. Hivyo ndivyo umesema ufahamu, hakuna jibu jingine. Andika hilo Hamed.
Je, Mwangi alifanya kitendo gani cha hatari baada ya kutumia dawa za kulevya? Alimchinja mwenzake Wainaina kwa kumkata shingo kisha akachukua kichwa chake. Akakitia ndani ya mfuko halafu akafululiza moja kwa moja hadi hotelini.
Vizuri. Unasema tu mara moja, alikata kichwa cha Wainaina, akakipeleka kipewe chai na pia baadaye kipewe nini? Sigara. Vizuri. Hata hivyo umeeleza maelezo yote ni sawa kabisa. Jibu ni hilo. Hakuna jingine. Sasa mtu asikilize, kwa sababu wakati tuko hapa darasani unapaswa kuwa hapo kando unaandika kwa kalamu nyeusi. Iwapo umeandika kwa bluu unaandika nyeusi. Majibu sahihi. Tuendelee.
Eleza maana za maneno yafuatayo kama yalivyotumika katika kipindi. Hadithi, ndoa au harusi.
Athiri ni ndoa au harusi?
Ndoa.
Wewe doa ni sawa, doa ni sawa.
Au dosari.
Athiri hapana, niletea madhara, ni matokeo mabaya. Athiri.
Kuharibu. Dosari.
Nimesema inaletea madhara, matokeo mabaya. Na unanyosha mkono, sitaki wimbo. Aya, kovu. Kovu ndio alama inayobaki baada ya kidonda kupona. Ndio kovu. Alama inayobaki baada ya kidonda kupona. Kisha kuna nini tena? Nduli. Mtu asiye na huruma. Nani huko anapaswa kuwa anajibu? Sasa tuko kwa kihuni, tujibie nani? Ni kujiendesha bila heshima. Kihuni ni kujiendesha bila heshima. Kihuni unaendelesha mambo yako kihuni. Huna heshima wala adabu. Naam.
Naweza sema matendo ya ukatili.
Sawa kabisa.
Mwalimu, nimeandika huruma, mtu asiye na adabu.
Nduli, asiye na huruma, hana huruma.
Matendo mabaya.
Kihuni, ndio.
Matendo ya ugaidi.
Haya, nani? Sawa. Nani hajajibu? Sawa, soma.
Eleza tofauti kati ya matumizi mabaya ya dawa na matumizi sahihi.
Umeandika jibu gani?
Tuepuke madawa mabaya ya tusije tukawakata wenzetu shingo.
Dennis, hapo hukuelewa na swali. Umeulizwa utofautishe kati ya jinsi unaweza kutumia dawa vizuri au sahihi na vile unaweza kuzitumia vibaya. Ukitumia sahihi dawa za kulevya, unatumia kwa kufuata maelekezo ya daktari. Unafuata maelekezo ya daktari. Vibaya ni ya kujipumbaza. Unatumia dawa za kulevya kujistarehesha.
Kujistarehesha.
Na nilisema nini Steve kuhusu mdomo wako? Hukusikia wewe, huo usikii la mwadhini wala la mteka maji msikitini. Nashukuru.